Karibu katika makala hii maalumu inayozungumzia miaka 10 ya shirika la HakiElimu. HakiElimu ni shirika la hiari linalolenga kufikia usawa, haki na demokrasia katika elimu na jamii kwa ujumla, na lilianza kazi zake rasmi mnamo mwaka wa 2001. HakiElimu inafanya kazi zake ili kuleta usawa, ubora, haki za binadamu na demokrasia katika elimu kwa kuziwezesha jamii kubadilisha mifumo ya uendeshaji wa shule, kuwa na ushawishi kwenye utungaji wa sera, kuhamasisha majadiliano makini ya umma, kufanya tafiti na kushirikiana na wadau wengine kutetea usawa na maslahi ya walio wengi.
Jina HakiElimu ilikuwa kumaanisha kwamba juhudi la HakiElimu ni ya sisi wa Tanzania, kundi lililokusanya mimi Watanzania 13, na tulitaka hili jina liwe la Kiswahili. Na maneno haya mawili ni inaonyesha kwamba tunataka elimu, lakini tunataka elimu yenye haki. Maana yake ni elimu yenye usawa, sio tu ya watu wa tajiri, pia maskini. Elimu yenye haki ni elimu bora, sio tu bora elimu ya aina yoyote. Elimu yenye haki ni kuhakikisha kuna haki ndani ya elimu, na pia tulitaka wananchi waweze kujifunza kuhusu haki kwa kupitia elimu. Ndio maana dhana ya HakiElimu ni kuwawezesha wananchi kushiriki katika elimu na demokrasia.
Maudhui makubwa ilikuwa ni kutazama kwamba pamoja na masuala mengine kama vile kuwa na majengo bora, kuwa na madarasa, kuwa na walimu, lakini suala la utawala linaonekana kama ni kichocheo kikubwa kinachoweza kusaidia katika kuboresha elimu.
Na tukaanza kubadilishana mawazo juu ya nini kinafanyika katika madarasa yetu, madarasa ya watoto 120, 130, shule ya msingi, hawana madawati, wana vitendea kazi, hawana vitabu, walimu wenyewe hawatoshi kwa wingi wao, lakini hawatoshi vile vile kwa uwezo walionao wa kufundisha na kadhalika. Na ndivyo tulivyoanza hivyo, kusaidiana na wenzetu katika nyanja zote pamoja na serikali kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu wanayopewa watoto wetu.
Tulipoanza ofisi yetu ya kwanza ilikuwa chumba kimoja ndogo zaidi ya ofisi yangu sasa hivi, ndio ilikuwa HakiElimu nzima. Tulikuwa tumejazana watu wanne humu ndani. Tulianza kufanya kazi bila bajeti, bila sijui mhisani nini. Tulianza tu kazi kwa sababu tulikuwa tunavutwa na hali halisi. Wakati ninaandaa kuanzisha HakiElimu na kufanya kazi yote ya kuiandikisha na kuweka majukumu yake na malengo na kila kitu, nilikuwa ninashiriki kwenye mpango wa MEM, na pengine wengi hawajui kwamba nilikuwa mmoja wa washiriki wakuu katika kuandaa MEM, na kuna sehemu nyingi tu za MEM tulichangia sisi.
Ili shirika lilianzishwa kutokana na haja iliyokuweko ya wakati ule, kwamba palikuwa ni wakati ambao ukiangalia kihistoria elimu ilianza kuwa sio ya kila mtoto Tanzania. Elimu ilianza kuwa ni ya watoto wenye uwezo, walio mjini zaidi, watoto wa kiume zaidi, na pia tulianza kuona kwamba yale maudhui ya kutolewa katika elimu yalianza kupungua katika jamii yetu.
Kwa hiyo tukajikita katika yale masuala ambayo kila Mtanzania anayefuatilia elimu ya watoto wa Tanzania anayajua: idadi kubwa ya wanafunzi, ukosefu wa vitabu, ukosefu wa walimu waliofundishwa sawasawa, utoro wa walimu, walimu kutolipwa mishahara yao, mazingira ya watoto wa kike wanavyosoma shuleni katika mazingira ambapo hakuna maliwato ya kutosha na kukidhi haja za watoto wa kike ambao wamefikia umri fulani na kadhalika. Mambo yote ambayo yanatoa msongo mkubwa sana katika mazingira ya kujifunza.
Hasa ukitizama elimu ya msingi, kulikuwa na matatizo makubwa ya uandikishaji, matatizo makubwa ya uendelevu, ya transition, wanafunzi kuweza kumaliza elimu ya msingi. Kulikuwa na matatizo makubwa ya usimamizi wa rasilimali fedha, rasilimali vitu na rasilimali watu, maana ya walimu na vitu kama hivyo.
Mtoto anaingia shuleni akiwa na miaka 7, anakaa miaka 7 shuleni. Wakati ana miaka 14 anatoka shuleni, anarudi nyumbani kwa babake na mama yake, hajui hata kuandika wala kusoma, na hesabu za awali kabisa haziwezi. Hiki ni kilio cha wazazi wengi kwa muda wa miaka mingi, na shule nyingi zimekuwa zikionyeshwa kwamba hazina uwezo huo.
Kuna tatizo la ubora wa walimu, kuna tatizo la upatikanaji wa vitabu.
Sisi dhima yetu au madhumuni yetu ni kuweza kutoa nafasi. Tunatoa nafasi kivipi? Tunatoa nafasi kwa Mtanzania kwa kuwapa taarifa, kuwajengea uwezo na kuwaelewesha katika mambo mbalimbali zikiwemo sera za elimu, mambo ya demokrasia, mambo ya utawala bora na mambo za haki ya binadamu, ili Mtanzania aweze kuelewa, aweze kujadili, aweze kudadisi, aweze kuuliza maswali, lakini vile vile aweze kushiriki katika kuleta mabadiliko pale alipo katika eneo analoishi, lakini vile vile katika ngazi ya kata na ngazi ya serikali.
Shirika la HakiElimu lina programu ambazo zinatekelezwa na idara za uchambuzi na utetezi wa sera, habari, upatikanaji wa taarifa na ushiriki wa wananchi. Katika kazi zake, HakiElimu imedhamiria kuhakikisha kuwa wananchi wanapata taarifa sahihi kuhusu elimu na demokrasia, wanapata fursa ya kupaza sauti na kudai mabadiliko katika sekta ya elimu. Lakini pia serikali iweze kusikia, kupokea na kuzifanyia kazi changamoto zinazowakabili wananchi.
Idara ya uchambuzi wa sera ni idara mama kwa misingi ya uzalishaji wa taarifa na maarifa mbalimbali ambayo tunayatumia sana kama shirika kuweza kuendeleza ajenda yetu mbele ya kuhakikisha watoto wa Tanzania wanapata elimu bora, wana fursa sawa, haki zao zinaheshimika na demokrasia ndani ya jamii inakuwa na kukuzwa kwa manufaa ya nchi yetu. Kazi kuu ya idara hii kufanya utafiti mpana. Tuna tafiti nyingi katika shirika ambazo nyingine zinaweza zikafanywa ndogo ndogo kwenye idara nyingine. Kila mwaka tunakuwa na utafiti mmoja mkuu na pia tunakuwa na tafiti nyingine ndogo ndogo kulingana na mahitaji ya wakati huo. Utafiti huu mara zote huwa ni wa nchi nzima, ambapo huwa tuna chaguzi za baadhi ya mikoa na maeneo kulingana na sampuli kadri tunavyoona. Kwa hiyo tunafanya tafiti ili kuibua ukweli wenyewe wa hali halisi ya utekelezaji wa sera na programu mbalimbali za elimu ili kujua mafanikio ni yapi, mapungufu ni yapi, na wananchi wanasemaje, na kupendekeza mikakati ya pamoja ya namna ya kuweza kuboresha maeneo ambayo tunadhani yana tatizo kwa kuwafahamisha wananchi.
Kwa miaka 10 idara ya habari imekuwa ikifanya kazi nyingi kwa maana ya kufikisha ujumbe kwa jamii kupitia vyombo vya habari. Tumekuwa tukiratibu mikutano yetu na vyombo vya habari, tumekuwa tukiboresha na kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi baina yetu kama shirika na vyombo vya habari kwa ujumla.
Idara hii ya ushiriki wa wananchi katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, mojawapo ya kazi kubwa ambayo tumeifanya, tumeanzisha na tunaratibu harakati za marafiki wa elimu. Hizi ni harakati zinazowaleta pamoja wananchi wa kawaida ambao wanaona kwamba wana wajibu kusaidia katika kuleta mabadiliko katika utoaji wa huduma ya elimu nchini.
Idara ya upatikanaji wa habari imekuwa ikijihusisha na mambo mbalimbali, lakini moja ya shughuli kubwa ni utoaji wa machapisho katika lugha nyepesi. Walengwa wetu wakubwa wanakuwa ni hata mtu ambaye